Crazy Rocket now available on PMBet.
Karibu katika PM Sports News, na hii leo tutakwenda kuangazia machache kati ya mengi ni haya. Ahmed Ally akiingia kifua Tshabalala na Kapombe kufuatia kukosolewa. Twiga Stars kuanza kampeni ya kufuzu kombe la mataifa Afrika kwa wanawake kesho huko Ivory Coast. Na kimataifa, Andre Onana asema yeye ndio sababu ya Manchester United kupoteza mechi na Bayern Munich hapo jana katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Juma Idi na hii hapa ni PM Sports News. Taarifa yetu ya kwanza ni hii hapa ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema watu wamewachoka walinzi wa klabu hiyo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ambao wanacheza nafasi za kushoto na kulia na kuwasingizia kama vile wamewachoka. Hoja hiyo imeshamiri mara baada ya mechi ya Power Dynamo Simba kutoka sare ya bao 2-2 ambapo Ahmed amekiri ni kweli Kapombe na Tshabalala walizidiwa, lakini ni kawaida katika mpira kuweza kutokea hivyo. Ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na hapa ni kimnukuu Ahmed anasema, angalia timu nyingine katika nchi hii zinavyohangaika na mabeki wa kulia na kushoto, lakini kwa muda mrefu Simba tumekuwa salama katika maeneo hayo. Tunao vijana wengi katika maeneo hayo, Duchu na Mwenda upande wa kulia na kushoto, ambao taratibu watarithi mikoba hiyo kwa wakati husika. Tukitaka kuwarithisha kwa presha, tutaambulia presha. Mwisho wa kumnukuu Ahmed Ally akiandika hivyo katika ukurasa wake wa kijamii, na hii inatokana na maoni ya watu wengi ambao waliweza kuzungumza juu ya mabeki hao wakionekana wamechoka. Vyombo vingi vya habari vimekuwa vikizungumza hivyo kutoka kwa wachambuzi pamoja na makocha wakiwakosoa wakina Tshabalala pamoja na Kapombe. Tena katika taarifa nyingine ambapo kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kesho kinashuka dimbani huko nchini Ivory Coast kwa ajili ya kucheza mchezo wa kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika WAFCON 2024 katika nchi ya Morocco. Kocha mkuu wa timu hiyo Bakari Shime Mchawi Mweusi amesema wachezaji wote wapo tayari, huku wale wanaocheza nje ya Tanzania kama kina Opa Clement wakiwa wamejiunga ndani ya kikosi hicho, na aliyebaki ni mmoja tu ambaye pia muda si mrefu atajiunga katika kikosi cha Twiga Stars. Zaidi na Bakari Shime akifafanua katika uwanja wa mazoezi.
Kuweza kuiunganisha timu kama wanafahamu kwamba hao wengine hawakuwepo, waweze kuona plani yetu ya kucheza ni ipi, mipango yetu ya kuilinda ni ipi na ipi ni ya kushambulia, na mwisho wa siku tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huu. Na nimewahi kuzungumza awali kwamba kwa bahati nzuri, bahati mbaya, hatujui kitu kuhusu wapinzani wetu. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mbinu za what if wakija wako hivi na tufanye nini, na wakija hivi tufanye nini.
Na tukumbuke Twiga Stars ilishiriki tu mashindano ya AFCON mara moja kule Afrika Kusini. Sasa ni wakati wa kujiandaa vyema kuweza kwenda tena katika fainali hizo kubwa kabisa za soka upande wa mataifa. Tuende katika taarifa za kimataifa ambapo kipa wa Manchester United Andre Onana amesema ameiangusha timu yake na kwamba walishindwa kupata matokeo mazuri katika mji wa Munich baada ya kufungwa bao 4-3 na klabu ya Bayern katika michezo ya Champions League. Baada ya kufungwa bao la kwanza, msururu wa mabao uliweza kufuata, lakini United walikuwa wakiwinda kila mara na hatimaye pia wakaweza kupata mabao hayo matatu kwa mbinde zaidi, huku Onana akionekana akifunga mabao kiurahisi na mengine akiwa mepesi. Amesema Onana, nikimnukuu, haya ni maisha ya makipa, ni ngumu, tulianza vizuri sana, baada ya kosa langu tulishindwa kudhibiti mchezo, ni hali ngumu kwetu, hasa kwa sababu mimi ndiye niliyeishusha timu. Mwisho wa kumnukuu. Kama nakumbuka De Gea alionekana na makosa, Onana akaletwa pale msimu wake wa kwanza, tayari anaonekana hafai kitu ndani ya yani lango la United si salama kwa sasa hivi chini ya Onana. Twende katika taarifa moja ya mwisho ambapo mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amesema hajali shutuma za uwekezaji katika michezo. Ufalme huo umeshutumiwa kwa kuwekeza katika michezo na kutumia matukio ya hali ya juu ili kuboresha sifa yake kimataifa kwa taifa hilo, ambapo mfuko wa uwekezaji wa umma wa nchini Saudi Arabia PIF uliongoza kutoa timu ya Newcastle mwaka jana na pia kuzindua ile live golf. Na hapa ni namnukuu mwanamfalme akisema Ikiwa uwekezaji wa michezo utaongeza pato la taifa langu kwa 1%, basi tutaendelea kufanya hivyo, uwekezaji wa michezo. Bin Salman aliweza kusema. Aliambia shirika moja la habari akisema kwamba sijali kuhusu muda, nina ukuaji wa 1% katika pato la taifa kutokana na michezo na ninalenga 1.5% nyingine kuwekeza katika sports. Kama unakumbuka sasa hivi Saudi Arabia ndio nchi ambayo imechukua mastaa wengi wa soka ambao wanaenda kucheza pale, kina Cristiano Ronaldo, Roberto Firmino wapo kule, kina N'Golo Kante wamekwenda kule, Karim Benzema. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana Saudi Arabia chini ya utawala kifalme unatumia katika masuala ya kimichezo. Lakini hizo ni vilabu kwa upande wao wanawekeza sana katika timu kuweza kuzidhamini. Kwa mfano Newcastle ikichukuliwa na tajiri kutoka kule nchini Saudi Arabia. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News video yetu ya hii leo. Kipenzi cha watu, kipenzi hadi cha watoto, Cristiano Ronaldo, mashabiki yake mtoto hapa wanakuambia ile staili ya swi. Hebu tuangalie video yetu.
Two, one. Right, like that. One, two.
Ya staili ya swi ya Cristiano Ronaldo inamaanisha yes, Kihispania ni swi. Wengi wanavutika sana na ushangiliaji wake, wachezaji wanamuiga, watu wengi tu wanatumia hii staili katika kumheshimu na kukithamini kile ambacho Cristiano Ronaldo anakitoa ndani ya uwanja, hadi watoto wakitaka kucheza hii staili ya swi. Mtazamaji, pia unaweza kutucheki katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTV TZ. Fanya kutufollow kule, utapata taarifa nyingi sana za michezo pamoja na burudani. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla, na kama ndo unatazama kwa mara ya kwanza PMTV Tanzania, usitoke, subscribe hapo, utakuwa nasi muda wote. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine, bye bye.
Crazy Rocket now available on PMBet.